Lakini mara nyingi amekuwa akishinda matokeo magoli nyingi nyumbani. Kwa goli moja unadhani nafasi yake ikoje mpaka sasa hivi?
Mimi naona nafasi bado ipo, kikubwa ni strategy ya mwalimu. Unajua ukiona kuna baadhi ya timu Ulaya wanasema they'll park the bus. Hatuwezi kujua msimamo wa mwalimu. Mwisho wa siku mimi sipo kwenye technical bench, tutamwachia mwalimu wake, mwalimu apange kile ambacho anaona ndo is the right fit for next week.
Bado nadhani una matumaini ya kuona Simba ikitinga hatua nusu finali?
Kabisa. Kabisa kabisa. You say you never give up. Leo ulitegemea kwamba Chelsea na Real Madrid ile mechi ingetokea vile? No way. Hamna mtu alitokea. So unaweza kuona labda something magical inaweza kutokea kule Joburg. Tuombe Mungu, let's be positive and look forward to winning next week.
Madam Morrison amekuwa na mchango mkubwa sana katika michuano ya Afrika kwa Simba.
Ndio.
Kwa bahati mbaya mnaenda South Africa bila yeye. Unadhani itawaathiri kwa kiasi gani?
Mi sioni ni bahati mbaya, ni utaratibu wa uhamiaji kwenye nchi yoyote. Tuna kikosi kipana, walimu wana wachezaji wengi ya kuwachagua, na tutaona kule mbele atamchagua nani kuziba ile nafasi.
Mwisho neno kwa wana Simba ambao wamejitokeza leo kwa wingi.
Asante, asante, asante sana. Naomba uendelee kutuombea, uwe karibu na sisi. Hauwezi kujua kule mbele tukitengeneza utaratibu wa kuwa na washabiki tunapoenda South Africa. Asante, asante, asante.
Kila la heri. Simba oye! Jamani.